Huwezi kuijenga Masasi kwa mwendo huo. Tunapofanya kazi zetu, tuweke mbele maslahi ya wananchi wa Masasi kuliko maslahi yetu. Tafadhalini sana. Tutahukumiwa kwa yale tuliyoyafanya kipindi ambacho tuko madarakani. Hiyo ndiyo hukumu yetu. Usione leo unashughulika na chama, kesho itakuwa zamu yako. Kesho itakuwa zamu yako. Inawezekana wako uliowashughulikia wakawa nje, wanaweza kuja kufanya shughuli wakiwa nje, na akiwa nje atafanya shughuli vizuri zaidi kuliko akiwa kiongozi. Vitu hivi lazima vikae kichwani. Kiongozi anatakiwa kuwavuta wale watu wote ambao wanafikiri hawako pamoja naye wawe karibu yake. Hii ndiyo kazi ya kiongozi. Waweke karibu maadui zako. Hakikisha unapunguza idadi ya watu kwenye kapu la maadui zako, sio kuongeza idadi ya watu kwenye kapu la maadui. Ukifanya hivyo, utaijenga Masasi iliyokuwa njema. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa, la mwisho kabisa kabisa, ndugu zangu, siasa ni ngumu. Siasa inahitaji uvumilivu. Siasa haihitaji kubeba vitu vya nyuma. Narudia, siasa haihitaji kubeba vitu vya nyuma. Miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita, miaka 3 iliyopita. Siasa haitaki hivyo. Leo tukoje? Tunatofautiana nini? Let's sit, tukae, hebu tukae tuongee. Hivi nini kinachotupeleka hapa kati ya wewe na mimi? Tuondoe tofauti zetu, tuijenge Masasi yetu. Huyu anapata taabu sana. Huyu ingekuwa ni Masasi patulivu angepasuka kwa uhakika. Lakini kukosekana kwa utulivu Masasi unamfanya huyu aishe. Naombeni sana ndugu zangu wana Masasi, na nawaomba sana tuache tofauti zetu, tujenge Masasi yetu. Ukimuona huyu anaweza huko kwenye kata, ukimuona huyu anaweza, msaidie ashinde hata kama humpendi. Kuna kuweza na kuna kupenda. Hivi ni vitu viwili tofauti. Msaidie atoke kwa maslahi ya chama. Wako watu wanahangaika huko, wamehangaika na chama miaka na miaka. Ukimtupa leo unawakatisha tamaa hata wale ambao hawajaingia ndani ya chama. Ndugu zangu, nimeongea kwa huzuni sana, kwa masikitiko makubwa ninayoyaona hayafurahishi. Tuache mapambano, tuache mitafaruku, tuache uhasama, tuijenge Masasi yetu kwa maslahi ya watu wa Masasi.
Comrade Mavele kwa uongozi wake mzuri uliotukuka na kile alichokiongea kuhusiana na swala la makundi. Ni kweli kama sehemu inakuwa na makundi, basi hata maendeleo ni vile vile yanakuwepo, hayapo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la kumpongeza kwa kutaka amani kupitia Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Masasi. Lakini pia mimi nawaamini sana wanachama cha Mapinduzi katika wilaya ya Masasi. Kwa usikivu, lakini pia kwa mikakati ambayo imejijengea kuhakikisha kinashika dola Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Masasi. Kubwa ni kuhakikisha hatuweki mwanya kuingiza vyama pinzani. Hilo nao nawapongeza sana wajumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Masasi, na tunaamini kwa sababu sisi ni wajumbe na tumepewa taarifa na viongozi wetu wakubwa. Kwa hiyo kama unapewa taarifa na kiongozi wako ambaye umemchagua amekuweka mbele, sasa anapokuambia kama jambo ameliona na wewe kama kiongozi huwezi kulisikia, basi utakuwa umekosa maadili mema ya uongozi na hufai kuwa kiongozi. Na kama kweli unafaa kuwa kiongozi, kile ulichoambiwa na kiongozi wako unatakiwa ukifanye. Kiukweli kikao kimeenda vizuri na ninaamini chaguzi zetu za chama katika wilaya ya Masasi na mkoa kiujumla utakwenda vizuri sana.
Mimi naitwa Dominic George Milanzi, mwenyekiti amezungumzia makundi kwa sababu yule mwenyekiti ni mtawala wa eneo lote, anajua zile sehemu zenye matatizo, ambapo zile sehemu zisizo na matatizo ndio maana tulikaa kimya, hakuna makundi yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi wa Mlingula, siwezi kuzungumzia hali ya makundi wakati sijafanya investigation yoyote ya kata nyingine, ila kwenye kata yangu kuko shwari, hakuna makundi, mambo yamekwenda vizuri, na jinsi kamati za siasa zilivyopendekeza kuanzia kule katani na huku wilayani wamefuata hivyo hivyo, hakuna badiliko tuliloliona.